Asha mwanangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie hapa. Mimi nataka sasa hivi nikufanyie mpango, nikutafutie nauli uende kwa dada yako Vai. Si unamjua Vai hali yake sio nzuri. Hajakaa sawa. Kwa mimi nataka nikutafutie nauli uende kwa dada yako kakae naye.
Sawa, lakini mama, kaka Frank si yupo kule?
Sasa Frank unaongea wakati si unajua Frank mtoto wa kiume. Frank atakaa vipi na Vai? Wewe ndio kukaa na Vai kwa sababu mtoto wa kike na ule ni dada yako. Wewe ndio kumwangalia. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo safari lini?
Safari nadhani siku mbili hizi nitafanya mpango nikutafutie nauli nikusafirishe utangulie mwanangu. Sawa?
Sawa.
Ila utapokwenda huko mjini sitaki uanze kuruka kiguu na njia. Mimi najua mjini utapata marafiki wa kila design. Utaacha kumwangalia Vai sasa, utakuwa tena unaruka kiguu na njia kwenye vijumba vya watu. Mimi sitaki. Si unanielewa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitafanya kile ambacho unaniagiza.
Sasa mwanangu, sasa hivi hapa napoongea hapa, ufanye mpango ufue nguo zako zote ziwe safi. Maana muda wote na saa yoyote mimi nakupa nauli unaondoka. Sijui umenielewa?
Ngoja mimi nikajiandae nikafungashe na vitu vyangu niweke kila kitu sawa huko ndani.
Haya, sawa mwanangu. Haya.
Ulipogeuka ukaacha alama moyoni, maneno matamu yakawa sumu ndani.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo baba.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu.
Maya,
Abeba.
kuna mahali nataka kwenda.
Mahali gani?
Wakati nipo kwenye msiba, kuna binti ambaye alikuwa ananipigia simu. Anataka kujua kuhusiana na familia yake.
Binti gani huyo baba?
Simfahamu kwa sura, isipokuwa ni namba tu ambazo ninazo. Na sijui namba zangu alizipata wapi.
Sawa, nikutakie safari njema.
Lakini kila kitu kiko sawa eh?
Ndio.
Basi sawa. Siku njema.
Haya, mchana mwema.
Niliamini mapenzi yako ni makazi, lakini ulijenga ukuta wa uongo. Kila neno uliloniambia lilikuwa kivuli cha ukweli.
Mzee wangu, kwanza samahani kwa usumbufu. Pia pole na msiba.
Asante. Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu.
Ni kweli.
Ili tumelipokea na limeshapita. Nimerudi jana kutoka kwa msibani.
Mzee wangu, mimi kuna jambo linanitatiza sana. Nina hamu ya kumjua sana baba yangu. Na kila nikimuuliza mama yangu kuhusu swala la baba yangu, ananiambia kwamba hajui alipo. Na pia isitoshe, hapa juzi kati nilipokuwa hospitali, mimi daktari, kuna binti aliletwa pale kazini. Binti huyo ubini wake ni sawa na ubini wangu mimi. Na pia nilibahatika kuona picha kwenye simu yake, ambayo picha hiyo mama yangu pia anayo, ni ya baba yangu. Kwa hiyo nikawa sielewi, nikajaribu kufuatilia, nikaambiwa kwamba wewe ndio unajua kila kitu kuhusu familia yangu.
Kwani baba yako anaitwa nani?
Anaitwa Baraka Mwakalukwa.
Unaweza kuwa na picha yake?
Usijali.
Lakini limeisha kama kilio cha moyo.
Hii hapa mzee.
Valentine, penzi lilianza kama
Hapana, huyu mimi simfahamu
Humjui?
kabisa.
Samahani. Nikajua kwamba nikikupata wewe naweza nikawa nimepata kila kitu kuhusu baba yangu. Ila pia samahani kwa usumbufu. Na kama ukijua taarifa yoyote kuhusu huyu mtu, naomba unijulishe.
Sawa binti, na haupaswi kuwa na wasiwasi na usiwe mnyonge kiasi hicho. Mimi nitajitahidi, endapo kama nitapata taarifa zake Basi utaniona hapa.
Nitashukuru sana, maana nina kiu sana ya kumjua babangu. Nitakushukuru mno babangu.
Basi naomba uniruhusu niondoke.
Ah, hamna shida. Hamna shida. Pia karibu, jisikie uko nyumbani.
Basi naomba uniruhusu niende.
Hamna shida baba. Ah, karibu.
Haya, siku njema.
Haya, usijali. Karibu sana.
Shukrani.
Pazia kulikuwa na giza. Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha
Hivi mke wangu, unafikiri familia yako mimi naifikiriaje? Au wewe unavyoona kwa kitu ambacho umekifanya familia yako mimi naichukuliaje? Umeshindwa hata kunipa taarifa kweli kama Sabrina amefariki nije kushiriki kwenye mazishi? Kweli mke wangu, hii ni haki? Kweli hii imeniuma sana sana.
Nisamehe mume wangu, nilikupigia sana simu zangu ulikuwa ushiki. Nisamehe.
Mke wangu, hata kama unafahamu kazi zangu jinsi zilivyo, unafahamu kila kitu, wewe sio mgeni kwangu mimi. Wewe ukiona simu yangu umepiga sishiki simu yako, unapaswa kunitumia hata message basi. Nikikuta message yako nitakutafuta mke wangu. Sasa shida iko wapi hapo? Kwa nini lakini nifanya hivyo? Nataka nini nionekane vipi mimi kwa mfano? Familia yako mimi nichukuliaje kwa mfano?
Niogope penzi.
Yaani hii tabia sikuipenda kabisa mke wangu. Sikuipenda na sitopenda hichi kitu kirudie tena. I swear to God, sijapenda kabisa.
Sawa mume wangu, nisamehe sana. Sikudhamiria iwe hivyo.
Lakini wivu na siri zimetua kimya kimya.
Sawa, nimekusamehe. Ila naomba hiwe mwanzo na mwisho leo. Maskini ya Mungu Sabrina.
Yale ya jana, moyo ulianza
Hapa namkumbuka ucheshi wake, alikuwa mchangamfu. Sabrina ni mtu wa watu sana Sabrina. Hii inaniuma sana. Inaniuma sana sana. Mungu amlaze mahali pema peponi alipo.
Lakini kovu la mapenzi halifutiki kirahisi moyoni. Penzi lilianza usiku ukilia kimya, moyo
Lakini mume wangu, natamani ungeendelea kubaki. Mimi kulala peke yangu naogopa.
Sikia mke wangu, najua hilo, lakini unafahamu kabisa kazi zangu jinsi zilivyo, na hapa napozungumza na wewe mzigo tayari ushapakiwa, atakiwa asubuhi tu safari kuelekea Kongo kikazi. Unafahamu kila kitu mke wangu. Cha msingi kuwa na amani. Mimi naenda, nitarudi nyumbani kama kawaida. Sawa mke wangu?
Lakini mume wangu.
Lakini nini mke wangu? Ha? Kwani shida iko wapi mama? Ha? Okay. Labda nikusaidie kitu. Nitazungumza na Fatuma ili aje nyumbani hapa kuangalizia wewe wakati mimi nimesafiri kikazi kidogo. Sawa? Kwa hiyo utakaa na Fatuma hapa kwa muda huu ambao mimi sipo hapa ili muishi pamoja. Kwa hiyo nitazungumza naye Fatuma, hamna shida yoyote mke wangu. Kuwa na amani kuhusu hilo. Sawa?
Sawa mume wangu.
Tambua nakupenda sana mke wangu. Na ndio maana natoka hapa usiku huu na kwenda kupambana nchi za watu kwa ajili yetu mimi na wewe mke wangu. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Kwa dhati bila kujificha, lakini wivu na siri zimetua kimya kimya. Nilikuona macho yako yakibadilika, maneno yako hayakuwa yale ya jana. Moyo ulianza kunong'ona kwa maumivu kwamba kuna
Nitarudi mke wangu, sawa?
Nakupenda pia mume wangu.
Labda siku moja ukweli utaonekana na macho yangu yataacha
Ashi mwanangu, unakwenda mjini, naomba uwe makini. Ukakae karibu na Vai. Maana toka amemaliza msiba hayuko sawa. Na kakako amenipigia simu hapa, ameshatolewa hospitali. Kwa hiyo nataka uwe naye karibu, umfariji fariji, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, mimi nakuombea kila la heri.
Haya, kwa heri.
Haya.
Kesho yenye mwanga na upendo, nikajenga ndoto juu ya sauti yako. Marafiki waliniona nikitabasamu peke yangu, sikujua nyuma ya pazia kuna
Kwa hiyo wewe na babake Violet ni nani yako?
Ni mjomba wangu kabisa.
Mjomba wako kabisa?
Mjomba wangu alozalikana kabisa na mamangu.
Na Violet naye anaendeleaje?
Violet kwa sasa hayuko poa kabisa. Yaani bado hajakaa sawa. Kwa maana muda mwingi anakuwa tu yuko mwenyewe, haongei chochote na ni mtu wa kujifungia tu ndani kila wakati. Yaani kwa sasa Vai anapitia wakati mgumu sana. Bado hajakaa sawa kwa kweli.
Lazima awe na hali hiyo kutokana na kuwa kufariki wazazi wake. Kakaa kidogo kafariki huyu, hakujakaa sana kafariki mwingine. Kwa hiyo hali ni lazima. Kwa sababu si unajua mzazi, yani mzazi ni mzazi na mzazi anauma.
Ndio jambo tunaloliomba hilo.
ukaacha alama moyoni, maneno matamu yakawa sumu ndani. Nilijitoa bila kuweka kinga, wewe ukachagua njia
Dada, hao ndio walimwengu. Unajua mimi hata siamini. Kajitambulisha kabisa na jina. Eti Naila Baraka Mwakaluka. Hivi inaona paka jina yenyewe ameshaelekezwa. Ndio hivyo dada. Unajua akishakufa mtu mwenye uwezo akaacha majumba, yani tajiri tajiri kidogo, ili mradi tu watu wakishaona kuwa na visenti, utaona leo amekuja mama kwenye msiba kaletwa mtoto, wote wanajitambulisha kuwa ni watoto wa marehemu au ni alikuwa mwanamke wa marehemu. Huo ni upumbavu mtupu dada yangu. Sasa dada, kwa hiyo na wewe unang'ang'ania, si ndio? Sawa. Okay, sawa.
kimya yanayojirudia.
Sawa, mimi utakapokuja mimi nitakupeleka kwa huyo Naila. Lakini mimi najua kabisa wanataka mali hao.
Leo najifunza kupenda bila
Sawa, nikutakia wakati mwema.
Baba,